Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha mpenzi msikilizaji wa ibada hii. Tutajifunza somo ambalo Mungu ameniachilia leo, linaitwa nguvu ya vazi. Nguvu ya vazi. Natamani uendelee kutengeneza tafakuri ndani yako juu ya vazi. Picha ambayo ipo kibiblia kuhusu vazi ni ipi? Asili ya vazi ni ipi? Ni nani wa kwanza kabisa kuvaa vazi kwenye ulimwengu au kutengeneza? Designer wa kwanza, na alidesign kwa nini? Vazi lilikuwa design kwa sababu gani? Na namna ambavyo mtu anatakiwa kuishi katika haya maisha akizingatia mavazi ambayo anatakiwa kuweza kuyabeba au kuishi nayo. Haya ni mambo ya msingi ambayo nitakupitisha, na naamini kuna kitu ambacho Mungu atakusaidia utakipokea chenye maana na msingi mkubwa sana kwenye maisha yako. Kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Natamani ujifunze kitu kimoja hapa na cha msingi sana. Mungu mwenyewe, baba yetu muumbaji, a creator, aliamua kutengeneza vazi, akalifanya, alafu akampatia Adamu, akampatia pamoja na mke wake Hawa, alafu sio tu kuwapatia, akawavika mavazi ya ngozi. Can you imagine Mungu mwenyewe anaamua kuingia kazini, alafu anatengeneza vazi, alafu anamvika Adamu, lakini pia anamvika na Hawa. Sasa kwa nini Mungu alitengeneza vazi? Hilo ni swali ambalo lazima uliweke kichwani. Kwa nini Mungu amelitengeneza vazi? Na wakati Mungu anatengeneza vazi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21, ni wakati ambao Adam na Hawa walikuwa wanatoka kwenye bustani ya Edeni baada ya uasi kuweza kutendeka kwenye bustani ya Edeni, kufanya nje na maelekezo au mapatano ambayo walikuwa wamepatana kati ya Mungu pamoja na Adamu na mke wake. Kwa hiyo baada ya kutokea hayo, wakati wanaondoka, Mungu anaamua kuwatengenezea vazi. Mungu mwenyewe kutoka mbinguni anatengeneza vazi, alafu anawavalisha lile vazi. Nini maana ya kitu ambacho Mungu alikifanya? Mungu alitambua kitu kimoja, miongoni mwa changamoto au miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaleta aibu kubwa kwenye maisha ya watu wengi ni kuto kufuata taratibu au kuto kufuata maelekezo au dhambi, uasi, huwa vinaleta aibu kubwa sana kwenye maisha ya watu. Sasa ambacho Mungu huwa anakifanya baada ya wewe kuweza kupoteza, kuto kufuata maelekezo au utaratibu, Mungu anachokijua ni kwamba kuna aibu ambayo inakufuatilia kwenye maisha yako. Sasa kwa neema na rehema za Mungu, ili aibu isikupate, Mungu huwa ana kawaida ya kutengeneza vazi maalum na kutuvika ili aibu isitupate au isitufikie. Ndio maana kuna watu wengi sana waliofanya uasi, waliotenda makosa fulani, lakini aibu haijawafikia, aibu haijawapata. Mungu amewalinda na maovu na makosa, hata aibu haijawapata kabisa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya maasi yao, baada ya dhambi zao, baada ya kuto kufuata taratibu, maelekezo, amri, sheria, kanuni, Mungu akaamua kwa neema na rehema amchukue huyu mwanadamu, amvike vazi, na lile vazi atakalomvika nalo, atakapokuwa huyo mtu anaenda kwenye jamii ya watu wengine, hata aibika, heshima yake itabakia pale pale. Hiyo ndio kazi ya vazi. Ndio maana umewahi kusikia msemo mmoja unasema kwamba usishindane na watu wenye kibali. Watu wenye kibali sio kwamba ni watu wasiokosea. No, no, no. Biblia pia sehemu nyingine inasema kwamba mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini atasimama tena. Mtu mwenye haki sio mtu ambaye haanguki kabisa, lakini Biblia inasema kwamba anaanguka lakini anasimama tena. I don't give up. Anaanguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Alafu anasimama tena. Sasa anaposema kwamba usishindane na watu wenye kibali, maana yake nini? Ni watu ambao wana neema na rehema za Mungu. Wanapokuwa wametembea katika hali ya kupoteza kibali, Mungu anainua vazi lake, alafu lile vazi linakuja linawafunika. Kwa hiyo wakati ambao wewe umeona ni muda mzuri wa kushindana na mtu kama huyo, ni wakati ambao unapoenda kushindana naye, watu wengine wote wanakushangaa, kwa sababu watu wengine wote wanaliona vazi la Mungu kwa yule mtu, lakini wewe peke yako unabakia kuyaona makosa au madhaifu au uharibifu ambao yule mtu kaufanya. Kwa hiyo kazi mojawapo ya vazi la Mungu, Mungu alijua wakati mwanadamu anazaliwa, alizaliwa katika hali ya dhambi na alikuwa na madhaifu na alikuwa na ubora, na udhaifu unaweza ukasababisha shetani kumshambulia, kwa sababu kuna watu wana madhaifu makubwa sana, na udhaifu unaweza ukasababisha huyu mtu kupotea kabisa kwenye uso wa nchi. Udhaifu unaweza kusababisha huyu mtu akafa na magonjwa fulani au na tabia fulani zisizofaa, lakini anachokifanya Mungu kwa neema na rehema zake kubwa, anaachilia vazi la kimbingu ambalo lile vazi linakuwa ni ulinzi wa maisha ya huyo mtu. Linakuja lile vazi linakaa kwenye sehemu ya udhaifu wa huyo mtu, alafu linakaa kwenye sehemu ambayo huyo mtu alikuwa hawezi kufanya, alikuwa hana kibali, alikuwa sio kielelezo. Likikaa lile vazi pale, linafanyika ulinzi wa maisha ya huyo mtu. Watu wengine wote watakuja watasema huyu mtu inaonekana kama ana madhaifu fulani, lakini hawatayaona yale madhaifu kwa sababu kuna vazi ambalo limesimama kama ulinzi kwenye maisha ya mtu husika. Kumbe vazi lina simama kama ishara ya ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mungu anatulinda na aibu. Vazi linalinda aibu. Kuna wakati ilibidi ufedheheshwe, uaibishwe, lakini kwa sababu ya vazi la kimungu haujaaibishwa wala haujafedheheshwa. Mwilini watakuona umevaa kikawaida, umevaa majinsi, umevaa nguo za kikawaida zenye gharama ya hali ya chini sana, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu amekuvika vazi ambalo linasababisha watu wasione aibu yako, linasababisha watu wasione kufedheheshwa kwako. Kwa hiyo ukivalishwa vazi na Mungu, aibu haitakupata. Ukivalishwa vazi na Mungu, kufedheheshwa hakutakupata, kwa sababu kazi ya vazi la Mungu ni kushindana au ni kupambana na aibu ambazo shetani ameziandaa ziweze kumkuta mtu, ni kushindana au kupambana na kufedheheshwa ambako shetani amekuandaa kwa ajili ya mtu. Sasa Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 16 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba tazama, naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Nitarudia tena, anasema Ufunuo wa Yohana 16:15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Okay, kumbe Mungu anasema kwamba heri anayekesha na kuyatunza mavazi yake. Kwa nini? Kwa sababu usipoyatunza mavazi yako, utapokuwa unaenenda, utakuwa unaenenda kama mtu aliye uchi na watu wataiona aibu yako. Come on somebody. Kumbe usipoyatunza mavazi yako, utaenenda ukiwa uchi na watu wataiona aibu yako. Can you get this point? Mungu wakati amekuumba wewe aliachilia vazi kwa ajili yako, yaani kila aliyezaliwa kwenye haya maisha ili aweze kudumu, Mungu aliachilia vazi la ulinzi kwenye maisha yako. Isingelikuwa ni vazi la Mungu wakati wewe unazaliwa, basi ungezaliwa na shetani angekuangamiza papo hapo, kwa sababu shetani anajua Kibeba ni kikubwa sana na anatafuta namna ya kukuangamiza. Kwa nini alishindwa kukuangamiza? Kwa sababu tangia wakati wewe unazaliwa ndani yako Mungu alihifadhi vazi la ulinzi. Kwa hiyo wakati tu unazaliwa namna hii, wakati shetani anawatuma waganga na wachawi waje wakuangamize, anakuta kuna vazi linalong'aa, kuna kitani safi chenye alama ya damu ya Yesu ambacho kimevalishwa kwenye mwili wako katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu shetani naye pia vita vyake ni vya kiroho, anashindwa kukupata kwa sababu kule rohoni kuna vazi lenye nuru. Anachokifanya, anakuja huku mwilini, anaanza kuleta tu watu wanaokuwa wanasema tu maneno ya kukudharau. Kwa nini? Kwa sababu wanakiogopa kile Mungu ameweka ndani yako ni kikubwa sana, na wameshindwa kukiharibu kwa sababu ya vazi lenye nguvu za Mungu ambalo Mungu amekuvalisha. Okay? Sasa baada ya kuvalishwa vazi lenye nguvu za Mungu, unatakiwa ufanye nini? Biblia inasema kwamba natazama naja kama mwivi. Mwivi manake ni mwizi. Sasa anasema kwamba anakuja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Hichi ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yaani wakati Mungu atakapokuwa anakuja, anasema kwamba mtu pekee ambaye atakuwa granted, atapokelewa na yeye, atamchukua ni yule mtu ambaye amekesha na ameyatunza mavazi. Mavazi yapi? Yale ambayo alimvalisha tangu mwanzo. Kwa nini ayatunze yale mavazi? Kwa sababu yale mavazi yana kanuni na taratibu zote za maisha yako, kwa sababu yale mavazi aliyokupa tangia unazaliwa yanakutambulisha wewe ni nani kwenye ulimwengu, kwa sababu yale mavazi aliyokupa tangia unazaliwa yanaelezea kwamba wewe ni mtu wa namna gani, yanaelezea inabidi uishi maisha ya namna gani, yanaelezea ni watu gani ambao wanafaa kuweza kukutana na neema ya Mungu ndani yako, yanaelezea kwamba unatakiwa uishi kwa viwango gani, ule nini, useme nini, utembee kwa namna gani. Kwa hiyo kila mmoja ana namna ambayo Mungu alimfanyia dressing. Kuna dressing style ambayo Mungu aliachilia kwa kila mmoja, na kwenye ile dressing style kuna sehemu ambako pameandikwa purpose of a person, kuna kusudi la maisha ya mtu, na kwenye ile dress kuna sehemu ambayo imeandikwa namna ambavyo unatakiwa uishi kwenye haya mazingira au kwenye ulimwengu. Kwa hiyo whenever you lose that dressing, you lose the purpose of God in you. So whenever you lose that dressing, you lose the name of God in you. Whenever you lose that dressing, you lose the blessing and the grace and the mercy of God in your life. Kwa hiyo ukitaka kudumu kwenye neema na rehema na kibali na kusudi la Mungu, lazima utunze vazi la utakatifu au vazi la utukufu ambalo Mungu alikuvalisha, kwa sababu usipolitunza hilo vazi, aibu itakukuta, na baada ya aibu kukukuta utatembea kama mtu aliye uchi. Mtu aliye uchi ni mtu ambaye hajavaa vazi. He has no protection, she has no protection. So watu watakucheka, watu watakudharau because you has no address of God. Biblia inaposema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 16 mstari wa 15, Biblia inaposema kwamba tazama naja kama mwivi, heri aikeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Biblia inamaanisha kitu kimoja, ni kwamba usipotunza mavazi ambayo Mungu amekupa, mavazi ambayo Mungu amekupa ni kanuni, ni taratibu za maisha yako. Vazi hata ambalo unalivaa kwenye maisha haya ya kawaida linaelezea taratibu za maisha yako jinsi yalivyo. Yaani tukikuona tu jinsi ulivyovaa huku mwilini, tunajua maisha yako yana taratibu zipi, au wewe ni mtu wa namna gani. Ndivyo jinsi ilivyo rohoni. Mungu anakuvalisha vazi, na kwenye ile vazi lina kanuni, Ten Commandment of God, alafu lina sheria za Mungu ambazo Mungu anataka uweze kuziishi.
kwenye maisha yako kila siku, day to day principles. Sasa anasema kwamba usipoyatunza mavazi yako utaenda uchi. Sikiliza, kuna watu ambao wanaishi kwenye ulimwengu, wanaishi kwenye jamii, lakini ni watu ambao wanatembea wakiwa wapo uchi, lakini ukiwatazama mwilini unawaona ni watu ambao wamevaa mavazi. Ukimwangalia mwilini unamuona kavaa suti, kavaa vizuri sana, lakini rohoni yupo uchi. Why rohoni yuko uchi? Maanake ni mtu ambaye ameshindwa kuenenda na taratibu ambazo Mungu alimpa. Usipoenenda na taratibu ambazo Mungu amekupa, kule rohoni yale mavazi yanakuwa hayapo, yanafunguka. Okay? Huku mwilini unaweza ukavaa suti, alafu ile suti isiwepo kule rohoni. Sasa ukiwa umevaa suti rohoni, maana yake nini? Unatembea ukiwa na guard protection, lakini suti ile ya kule rohoni ikipotea au ikiondoka, maana yake umeshindwa kutembea kwenye maelekezo ambayo Mungu alitaka uweze kuitembelea nayo kwa wakati husika au kwa majira husika au kwa nyakati husika. Sasa usipotembea na kusudi hilo la Mungu kwa nyakati husika na majira husika, means umetembea nje na dressing style ambayo Mungu alitaka utembee nayo. Kwa sababu hiyo basi utajikuta upo kwenye changamoto ya kutembea uchi kwenye ulimwengu wa kiroho, na kwa kadri ambavyo utaendelea kutembea uchi kwenye ulimwengu wa kiroho, ndivyo jinsi ambavyo hata huku mwilini kama ulikuwa unavaa suti, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, hata hizi suti za huku mwilini zinachakaa haraka, zinapotea haraka, zinaibiwa haraka. Why? Unakuta kuna mtu huku mwilini anaibiwa nguo yake ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu kule kwenye ulimwengu wa kiroho yupo uchi tayari. Kwa hiyo huku mwilini unashangaa nguo zake zinapotea, zinaibiwa, dressing zake zinapotea, zinaibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kule rohoni tayari hana dressing in the spirit. Kuna watu wengine ambao lazima wafahamu hichi kitu kimoja. Unaweza kuwa unatembea kwenye ulimwengu, lakini unaweza kuwa unatembea kwenye ulimwengu, lakini unapita mazingira fulani, watu wanakucheka, wanakushangaa, they feel amazed. Lakini ukijiangalia vizuri, kama ni binti, unaona umepaka makeup yako vizuri, umesuka vizuri, nywele zako zinarukaruka vizuri, lakini what is the problem? The problem is unaweza ukadresi vizuri huku mwilini, unaweza ukajipulizia perfume ya gharama huku mwilini, lakini ukiishi maisha yasiyokuwa na maelekezo ya kimungu kwa ajili yako, yasiyokuwa na kanuni za kimungu kwa ajili yako, yasiyokuwa ndani ya amri za kumi za Mungu ndani yako, maanake umeishi nje na taratibu za Mungu juu ya maisha yako. Na unapoishi namna hiyo, maana yake nini? Maana yake watu watakucheka, watakudharau, hata kama unavaa vitu vyenye gharama au vyenye thamani kubwa huko kwenye mazingira ya kimwili. Kwa hiyo ukitaka kuheshimika mwilini, hautakiwi kujipamba sana mwilini. Kuna watu ambao wamejipamba vizuri rohoni kwa kufuata taratibu za kimungu vizuri rohoni, na kwa sababu hiyo hata kama wakivaa nguo za 2000 au 3000 huku kwenye ulimwengu wa kimwili bado wanapendeza na wanang'aa sana kuliko hata wale ambao wanavaa nguo za 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa kitu ambacho nakifundisha usiku wa leo, kwa sababu ukikielewa hicho kitu utapata mzigo ndani yako wa kulitunza vazi ambalo Mungu alikuvalisha tangia unazaliwa, na ukilitunza hilo vazi litakusaidia kudumu katika utumishi, litakusaidia kudumu katika mazingira ya kawaida, na katikati ya kudumu kwako utashangaa ghafla, mbona mambo yako yanafanikiwa, mbona unazidi kuendelea mbele kwa kasi, mbona mambo yako yanazidi kustahimili, yanazidi kustawi. It is because of favor, and that favor belonging to the dressing style that God has positioned for you in your life. Okay, Mungu mtengenezaji wa kwanza wa vazi alitengeneza vazi kampa Adam na Hawa mkewe kwenye Mwanzo 3:21. Alipowapatia vazi wakati wanatoka bustani ya Edeni, nakuja naona kwenye Ufunuo wa Yohana 16:15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Anakuja anatukumbusha kwamba Mungu atakuvalisha vazi Baada ya Mungu kukuvalisha vazi, Mungu anahitaji uweze kulitunza hilo vazi alilokuvalisha. Usipolitunza hilo vazi ambalo amekuvalisha, utaanza kutembea kama mtu aliye uchi, aliyeaibika au aliyeaibishwa. Sikilizeni watumishi wa Mungu, miongoni mwa mambo ambayo shetani anayatafuta kwa ajili ya mwanadamu ni kumwaibisha mbele za watu wengine, ni kumfanya sio maana, sio kitu mbele za watu wengine, ni kumfanya asiye na kibali, asiyependwa na watu wengine. Sasa ukiwa kama mtoto wa Mungu, hautakiwi hata siku moja kushiriki kazi hiyo na shetani ya kumwaibisha mtu au kumfedhesha mtu au kumfanya mtu si maana mbele za watu. Utakuwa umejiona umewini, lakini kumbe umefanya kazi na shetani bila kujua. Kazi ambayo Mungu anataka tuifanye kama watoto wa Mungu, kama wanadamu wote, ni kuhakikisha tunapambana kumfanya mtu au jirani yako au rafiki yako au watu wengine hawaibishi wala hawafedheshi. Mpaka Mungu mwenyewe amue kumuibisha mtu au kumfedhesha mtu, but wewe hautakiwi kuingilia hilo jambo. Miongoni mwa mambo mabaya sana ambayo vijana wa leo wameyafanya, wameamua kuwaibisha watu, wanang'ang'ana kulivua vazi la kibali kwenye maisha ya mtu ili mtu afedheheshwe. Wanang'ang'ana kuvua utu wa mtu ambao Mungu amemvalisha kwa gharama kubwa sana. Just imagine kile kitu ambacho kipo ndani ya mtu ni Mungu mwenyewe aliamua kukitunza, kumtengenezea vazi, lakini huyu mtu anatakiwa kuweza kulilinda lile vazi mwenyewe kwa kuishi maisha yenye utakatifu. Lakini angalia watu wanapambana wengi sana kwa wivu na kwa mioyo yenye fitina, mioyo yenye faraka nyingi, ili kuweza kulivua lile vazi kwenye maisha ya mtu. Ninakuonya, usiingie kwenye kuifanya kazi na shetani ili mtu fulani aweze kuaibishwa au kufedheheshwa, kwa sababu mwisho wa siku Mungu kama hajaruhusu hilo jambo, ile aibu itakurudia wewe mara saba zaidi ya ulivyopanga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Andika, vazi linaelezea kitu kilichopo ndani yako. Vazi linaelezea kitu kilichopo ndani yako. Vazi linaelezea kitu kilichopo kwenye moyo wako. Vazi linaelezea kitu kilichopo kwenye mawazo au fikra yako. Ukitaka kujua kwamba una huzuni, mtu tunaangalia aina ya mavazi uliyovaa. Tukitaka kujua kama una furaha, tunaangalia namna ulivyovaa. Tukitaka kujua kama una msiba, tunaangalia namna uliovaa. Tukitaka kujua kama wewe ni nani, unafanya kazi gani, pia tunaangalia mavazi uliyoyavaa. Kila vazi linaelezea huyu mtu anawaza nini ndani yake, anaona nini ndani yake. Mtu mwingine anaweza akavaa vazi zuri tu, shati zuri tu, lakini akaamua kukunja mikono. Lakini alivyokuwa amevaa bila kukunja mikono, maana yake ni aliona hayupo comfortable. Ile kukunja mikono nguo, akaona kwamba anakuwa more comfortable zaidi. Kwa tunajua tu huyu mtu ndani yake alikuwa anatafuta nini ili kuvaa kile kitu ambacho amekivaa. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna vifungu natamani kufundisha uvione hapa, ni vya msingi sana. Anza na kitabu kile cha Hesabu mlango wa 20 mstari wa 26. Biblia inasema kwamba umvue Haruni mavazi yake. Maelekezo ambayo Mungu anampa Musa, anamwambia alafu kishamvua Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe mavazi hayo, kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, Mungu anajua kabisa kwamba Haruni alikuwa ni kuhani na Haruni alikuwa ni mtendakazi wa karibu na Musa. Sasa wakati Haruni anaondoka, Musa hakutakiwa kubakia peke yake bila mtu wa kumsaidia kwa wakati huo. Kwa hiyo ambacho Mungu alikifanya, alijua kabisa kwamba ili Musa aweze kusaidiwa anahitaji mtu mwenye mavazi Kama ya Haruni. Kwa nini? Kwa sababu Haruni alikuwa amevalishwa mavazi ya kumsaidia nani? Musa. Kwa hiyo akamwambia Musa kwamba mavazi ya Haruni yavue, alafu kamvalishe Eleazari mwanaye hayo mavazi, na kwa wakati huo husika Eleazari ndiye ambaye atakusaidia kufanya kazi ambayo Haruni alikuwa anaifanya pamoja na wewe, mpaka pale ambapo nitakusaidia kumpata mtu mwingine wa kufanya hiyo kazi ambayo Haruni alikuwa anaifanya kwenye utumishi niliyokuitia ewe Musa. Kumbuka ni wakati ambao Haruni alikuwa anakaribia kufa, ndipo Mungu anaamua kumtafuta Eleazari mwanaye avae mavazi ya Haruni. Kwa hiyo kusudi la Haruni ndani yake linahamia kwa Eleazari, mtu mwingine, ili aweze kukamilisha utumishi ambao Mungu alikuwa ameweka kwa Musa. Okay, utumishi wa Haruni ni kusogeza mbele, kubusi huduma ya Musa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo alitakiwa atokee mtu mwingine ambaye anakuwa ni mkono wa pembeni wa kumsaidia Musa kufanya kazi. Eleazari akavalishwa mavazi ya baba yake Haruni. Come on somebody. Kwa hiyo kumbe ukuhani wa Haruni uliambatana na mavazi aliyokuwa anayavaa. Kama asingekuwa anayavaa yale mavazi Haruni, basi asingekuwa kuhani. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kimungu ndani yako, hicho kitu kinaambatana na mavazi unayoyavaa. Kwa kuna watu ndani yao wana utumishi wa kimungu ndani yao, lakini ule utumishi upo tu ndani, hautokei huku nje. Kwa nini? Kwa sababu huku nje mavazi wanayoyavaa hayasapoti kile kitu kilichopo ndani yao. Bado hujanielewa. Kuna watu ambao ni waimbaji, lakini huku nje wana dress close of an harlot, wanavaa mavazi ya kikahaba. Huyu mtu hawezi akaimba, ule utumishi hawezi ukatokea huku nje tukauona. Ndio maana utakuta kuna watu wengi sana ambao wanatamani sana kuimba, wanatamani sana kuhubiri, anatamani kufundisha neno, anatamani kutoa prophecy, anatamani kufanya utumishi fulani, lakini hawezi kufanya kwa sababu mavazi ambayo kavalishwa na shetani ni mavazi ambayo hayamruhusu kutoa hicho kitu ndani. Kwa ili huyu mtu aanze kutumika na utumishi wa kimungu, lazima tumvue mavazi ya giza, alafu tumvalishe mavazi aliyovalishwa na Mungu wakati anazaliwa, maana aliyapoteza aidha kwa kujua au kwa kutokujua, na akishwavalisha mavazi na utukufu wa Mungu, kuanzia hapo sasa tutaanza kuona utumishi wa kimungu ndani yake. Unajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Haruni kuwa kuhani? Ni mavazi ya kikuhani aliyovalishwa. Unajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Haruni kuendelea kudumu kwenye ukuhani? Kwa sababu alidumu kwenye kuyatunza mavazi ya ukuhani aliyovalishwa. Unajua ni kitu gani ambacho kilimfanya Paulo ambaye alikuwa Sauli awe Sauli? Kwa sababu alikuwa amevalishwa mavazi ya kisauli ambayo alimfanya kuwatesa watumishi wa Mungu. Alipobadilishiwa tu mavazi ya usauli akapewa mavazi ya Paulo, ghafla ndani yake akaanza kuhubiri mafundisho na habari njema za Yesu Kristo, na kutokea kwake nyaraka zinafunuliwa za Wagalatia, Wakorinto, Wathesalonike zinatokea hapo. Kwa nini? Ule ni utumishi ulikuwepo ndani yake, lakini haukufunuliwa mpaka saa ambayo alibadilishiwa vazi la kutoka kwenye mwanasheria wa kidunia kuja kwenye mwanasheria wa kimbingu, kwenye utumishi wa kimbingu kuja kwenye utume wa kimbingu. Sikiliza, unajua ni kitu gani ambacho kinawafanya watu wengi sana washindwe kuyaishi mapenzi ya Mungu? Kwa sababu mavazi ambayo huko nje shetani kawavalisha ni mavazi yasiyoelezea kusudi la kimungu ndani yake. Nakumbuka siku moja nilikutana na kijana mmoja kwenye kanisa fulani. Alikuwa amekuja wakati anaendelea na kanisa, akawa ananiambia kwa uchungu sana ndani yake, anasema, mtumishi, natamani sana kuwa pale. Anaonyesha pale madhabahuni, natamani sana kuwa pale madhabahuni. Lakini alipokuwa amekuja pale kanisani na kuendelea na maombi, alikuja akiwa ananuka Bangi, alikuwa ametoka kuvuta madawa, kuvuta bangi, kuvuta sigara, ametoka kulewa. Ni mtu alikuwa amechoka. Nikagundua kabisa huyu mtu ndani yake alikuwa na utumishi ndani, lakini ile vazi la utumishi liliondoka. Liliondolewa na nini? Alishindwa kulitunza sababu liliondolewa na pombe na sigara na kila kitu. Kwa hiyo kilichobakia ni kwamba amevalishwa vazi la madawa ya kulevya, lakini vazi la utumishi wa Mungu halipo tena kwenye maisha yake. Ili tumbadilishe, inabidi atengenezwe kana kwamba lile vazi la madawa ya kulevya litakuwa limeondoka, alafu tunamvalisha vazi la agano jipya la Yesu Kristo, alafu huyu mtu anakuwa kuhani kwa utukufu wa jina la Yesu. Mnamkumbuka yule aliyekuwa anateswa na mapepo kule makaburini? Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho Yesu Kristo alikifanya. Wakati Yesu Kristo anavuka bahari anaenda kule, yule mtu anasema, ni nani wewe uliyekuja mahali hapa? Kwa sababu yale majini yaliyokuwa yamekaa ndani yake yalikuwa yanamtesa kwa muda mrefu sana, yalikuwa hayataki yule mtu akutane na neema na kibali au na rehema za Yesu. Kwa alipokutana na nguvu za Yesu Kristo, anashangaa ghafla anaanza kupiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu amekuja Yesu. Yule mtu anapona kwa sababu Yesu Kristo amekuja kumponya. Alafu baada ya yule mtu kupona, Mungu anamwambia, Yesu Kristo anamwambia, enenda ulimwenguni kote, kawaambie watu habari njema ambazo Mungu amezifanya leo kwa ajili ya maisha yako. Yule mtu anaenda akihubiri habari njema, kumbe ndani yake alikuwa amecarry the gospel, alikuwa ni evangelist in nature, lakini lile vazi la uinjilisti ndani yake liliibiwa, lilififishwa na shetani, akavalishwa vazi la kukaa makaburini, vazi la mauti. Karababashakata. Sikiliza, ukitamani kutoka kwenye maisha yako, lazima ulitunze vazi ambalo hilo vazi linaelezea wewe ni nani kwenye haya. Neno la Mungu linasema kwenye Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Nitarudia tena, akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Sikiliza, vile ambavyo unavaa ndivyo utakavyokuwa. Unaweza kuwa na utumishi ndani yako, lakini ukivaa vitu ambavyo haviendani na utumishi ndivyo utakavyokuwa. Mavazi yanaambatanisha vitu vyovyote unavyovivaa kwenye mwili wako: viatu, nguo, pete, saa, mkufu, bracelets, each and everything. It is a dressing code, a dressing styles, a dressing designs. Hivyo vyote vinaambatanisha na mavazi. Kwa hiyo kuna watu wanajikuta wanavaa pete, lakini zile pete zimenenewa mambo ya giza na wao hawapo kwenye ndoa. Kwa wanajikuta wanaolewa na spiritual husbands kwa sababu wamevaa pete ambazo ndio ambao wa shetani alipanga iwe hivyo. Sasa natamani kuelezea, inaweza kuwa ni kitu kigumu sana, lakini Biblia inasema kwenye Mwanzo 38:19 inasema akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane. Sikiliza, haya ni mavazi ya aina mbili tofauti. Kulikuwa kuna mavazi yaliyokuwa anayavaa mwanzo, yalikuwa na utaji wake, position, nafasi yenye cheo, alafu akayavua yale, akavaa mavazi ya ujane wake. Sikiliza, kumbe ukiwa mjane kuna mavazi ya ujane wako. Shetani kumbe kabla hajaamua kukufanya kuwa mjane, anakuvalisha kwanza mavazi ya ujane, alafu ndo unakuwa mjane. Okay? Kabla shetani hajaamua kukufanya kuwa mlevi, anakuvalisha kwanza mavazi ya ulevi, alafu ndio unakuwa mlevi. Okay? Kabla shetani hajaamua kukufanya kuwa mwizi, anakuvalisha kwanza mavazi ya uwizi, alafu ndio unakuwa mwizi. Okay? Kabla Mungu hajaamua kukufanya kuwa mtumishi wake, anakuvalisha mavazi ya utumishi wake kwanza, ndio unakuwa mtumishi wake. Kabla Mungu hajaamua kukuvalisha mavazi ya ualimu, kuwa mwalimu wa neno lake au mwinjilisti, anakuvalisha kwanza mavazi ya kiualimu, mavazi ya kiuinjilisti, mavazi ya kinabii au mavazi ya kitume, alafu ndio unakuwa sawasawa na alivyokuvalisha. Kwa hiyo watu wanakuwa kwenye haya maisha sawasawa na vile ambavyo wamevalishwa. Kwa Hiyo maisha ambayo unaishi sasa yanategemeana na vile ambavyo shetani au Mungu amekuvalisha. Vile ambavyo unaviweza leo inategemeana na vile ambavyo umevalishwa. Vile ambavyo unavishindwa leo inategemeana na vile ambavyo umevalishwa. Kwa hiyo ukitaka kuweza inabidi uvalishwe mavazi ya kuweza. Ukitaka kushindwa lazima uvalishwe mavazi ya kushindwa. Kwa hiyo ili shetani akushinde kwenye kitu fulani, lazima kwanza afanikiwe kukuvalisha mavazi ya kushindwa kwanza. Na wewe ukishavalishwa mavazi ya kushindwa utakubali kwamba nimeshindwa. Na wakati mwingine hata unaweza usikubali, lakini ushindi ukabakia ndani yako na usitokee nje, kwa sababu umeshavalishwa mavazi ya kushindwa. Natamani kumalizia kitu kimoja. Kuna hatua za kushughulikia mambo, na watu wengi sana huwa wanaruka hii hatua. Watu wengi wamejifunza kuhusu habari ya majina, vile unavyoitwa ndivyo utakavyokuwa, lakini wanasahau kwamba majina huwa yanaandikwa kwenye mavazi. Yaani kati ya mambo ya msingi ya kuyashughulikia ni mavazi. Angalia kwenye Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 16. Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Angalia, ana jina lakini limeandikwa katika vazi lake. Okay. Kumbe majina ya kiroho yanaandikwa kwenye mavazi. Kumbe vile unavyovaa ndivyo tutakavyokuita. Watu wanakupa majina kulingana na mavazi yako. Hata kama ulipewa jina na mzazi wako, lakini kulingana na unavyovaa watu watakupa majina mengine kulingana na unavyovaa. Kwa hiyo ukitaka tukuite majina mazuri lazima uvae vizuri. Kwa hiyo ukitaka tukuite majina mabaya lazima uvae vibaya. Kwa hiyo ukitaka tukuite majina ya heshima lazima uvae kwa heshima. Kwa hiyo ukitaka tukuite majina ya uchafu lazima uvae kwa uchafu. Yeyote anayevaa kwa ustadi tutampa majina ya ustadi. Yeyote anayevaa kwa uhodari tutampa majina ya uhodari. Yeyote anayevaa kwa busara tutampa majina ya busara. Lakini ambaye anavaa majina yaliyokosa mavazi yaliyokosa uadilifu tutampa majina yaliyokosa uadilifu. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ninakuombea mbele za Mungu, uvae kwa busara, watu wakuite kwa busara, kwa maana vile unavyovaa ndivyo watu watakavyokuita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, ninakuomba kwa neema na kwa rehema zako kubwa, ukatusamehe pale ambako tulienda kinyume na mapenzi yako, tulienda kinyume na maagizo na maelekezo yako. Kafika wakati ambao tukayapoteza mavazi ya thamani kubwa ambayo Mungu alituvalisha tangia kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Uturehemu e Bwana, utusamehe na kututakasa kwa utukufu wa jina lako takatifu. Na Mungu, nakusihi kwa neema na kwa rehema zako kubwa, utusaidie e Bwana, tuishi kwa namna inayokupendeza na namna inayofaa. Utuvalishe tena na uturejeshe tena ile mavazi ya heshima na mavazi ya thamani, ili katikati ya hayo e Bwana Mungu tukafanyike kielelezo, tukafanyike nuru, tukafanyike chumvi kwenye mataifa na kwenye jamii. Na kila ambaye Mungu atasikiliza voice note hii na mafundisho haya na maelekezo haya, e Bwana, ukayatunze mavazi ya thamani kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo, ili mwivi shetani asimpate, asimuone popote katika jina la Yesu Kristo. Neema na rehema na kibali chako e Bwana visiondoke kwenye maisha yetu, wala visikimbie kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Karibu sana, tukutane wakati wengine wa kujifunza tena. Uendelee kufuatilia mafundisho yetu na Mungu atakubariki sana. Amen.